Hakimu, huyo aliyopo kizimbani ni raia wa Kongo, ni mmoja kati ya wakimbizi anaomiliki Yombo Manumbu.
Anza kumhoji tena na muda.
Haya, mi yangu macho dishi limeyumba. Kama hajatumia vidonge vyake mtaipenda.
Unaweza kutuambia jina lako ni nani?
Kwanza kabla ya jina cha kwanza nimsalimie bosi yangu, bosi ya mboka PDG Yombo, mtu ya watu ikifa yozi na ikioza na kuwa mbolea. Habari bosi?
Salama za siku.
Sio nzuri. Njoo vile ile siku mimi natoka naenda mukazi, wakaja polisi wakanibeba, wakaweka mimi kwenye gari, wakaondoka na mimi, wamenipiga sana mimi.
Hii, pole. Wamekupiga. Hao ndo askari wa Tanzania. Kozi zao miezi 6 wanafundishwa kupiga tu sehemu za binadamu. Wiki wanafundishwa kushika bunduki. Pole.
Hivi nyie hapo mmeitwa muongee au mshtakiwe?
Utashtakiwaje bila kuongea? Kwani mimi mmenishtaki mimi ni bubu? Hauoni kama tunadumisha ujirani mwema wa Kongo na Tanzania? Kwa hiyo tusalimiane.
Mnasalimiana mahakamani? Kama nataka kusalimiana kasalimianeni, subiri mhukumiwe mkasalimiane gerezani. Hebu akiendeleza mashtaka.
Sawa hakimu, tendea na kesi. Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Libomba Inos B Kinshasa Sani Papali Alia Muzea Kutomba Kaloshen ya wasichana.
Jina lako nani?
Majina yangu naitwa Libomba au Libambo Inos B Kinshasa Sani Papali Alia Muzea Kutomba Kaloshen ya wasichana, na vipaji vingi ikiwemo na kuimba, naweza imba. Ngoja niimbe kidogo bolingo.
Kuda dadeki.
Mutema nangai musale ikotie ikotite.
Weka, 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 weka. Bado hajasema.
We umeambiwa uimbe au umeulizwa jina? We, jibu ulichoulizwa hapo hapo mahakamani, taamrisha tena upigwe kama ulivyopigwa na polisi huko.
Wasikutishe, mahakamani unapigwa tu na nyundo ya ule mama. Hata wewe jiachie.
Oho, kwa hiyo mimi niimbe
Walete, wape ile mapozi remix.
na sio mundumba ubali menizidi. Mambo ya mwitala mapenzi na faidi. Wapi tajili Yombo? Wapi wakili Mudevu? Wapi mubinti hakimu? Wapi salamu ndugu zangu Sheingwei? Matikiti kudondoka oh. Oh, matikiti kudondoka.
We Mkongo, huyo mzee atakupoteza.
Eti mzee na nywele za sumaku, si muendelee na kesi yenu.
Mshtakiwa, unapoelekea sio pazuri. Endelea. Na huu ndo mshtakiwa wa mwisho, lakini kesi unaifanya iwe ndefu. Mtaenda kuozea jela.
Ushasikia wapi kuna mtu kauza jela? Labda kama hamna chakula.
Wewe hebu jiheshimu tumalize kesi. Hebu we Mkongo, nisikilize mimi, umemjuaje Yombo Manumbu?
Ni tajiri yetu, tajiri yangu, mtu ya watu, mkubwa ya kambi, yeye ndo kula yetu. Na nimemtungia nyimbo moja inaitwa Mkubwa wa Dunia Yetu. Nimemsifu sana mule.
Mnafanya kazi gani hapa Tanzania?
Tulikuwa
We, tukupe maji?
1, 2,
yani
3.
njoo vile.
Kuleni chuma hicho. Akianza kucheka huyo anyamazi mpaka sauti kauke, mpaka mumpe vidonge vyake. Leo ndo mtaelewa.
Tanzania bwana.
Hakimu, sijui cha kufanya.
Napenda sana baba. Na na biliki.
Hebu sikilizeni kwa makini. Yombo Manumbu amekutwa na hatia ya kumiliki wakimbizi. Hivyo atafungwa miaka 20 jela na wakimbizi watarudishwa makwao.
Kinshasa kote kule mimi natembea.
Naombeni kukata rufaa ya bodyguard, nifungwe na Shengwei awe bodyguard wangu. Sitaki kushughulikiwa na manyampala.
Unafungwa peke yako.
Ndio unifokee, usinifokee sasa.
Unaongezewa miaka 5.
Utajua mwenyewe hata kama ikiwa miaka 30 kwa mawazo yako mimi nitatoboa. Israeli kila siku anibipu. Siku akipata dakika akanipigia. Wazani nitafikisha miaka 100. Nafanya nini duniani? Sina hela, sina marafiki. Wewe kisokolo kwinyo nini?
Na nakubadilishia hukumu.
Kunyongwa was necessary.
Utafungwa kifungo cha maisha gerezani.
Bwana, maisha ya nini? Ninyongeni bwana, nimetunza uvulana wangu nikauharibu kwa manyampala. Sitaki mimi.
Hatukunyongi.
Mtajua nyie mninyonge au nijiue.